Mwandishi wa habari CNN Christiane Amanpour alighairi mahojiano na rais wa Iran Ibrahim Raisi baada ya kumtaka avae hijabu kwenye mkutano wao mjini New York. Amanpour alidokeza kuwa hakuna marais waliotangulia waliomba hili alipowahoji nje ya Iran. Amesema msaidizi wa rais alimwambia ni kwa sababu ya hali nchini Irani ilivyo. Mahojiano hayo yangeweza kuwa ya kwanza kwa bwana rais katika ardhi ya Marekani wakati wa ziara yake katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Amanpour alisema alikuwa tayari kuiendesha wakati mmoja wasaidizi wa rais aliposisitiza kwamba alifunika nywele zake kwa ombi la bwana rais. Tuko New York ambapo hakuna sheria au mila kuhusu hijabu, alisema baadaye kwenye ukurasa wake wa Twitter. Amanpour alisema msaidizi wa bwana rais aliweka wazi mahojiano hayatafanyika ikiwa hatavaa hijabu, akisema ni swala la heshima. Timu yake iliondoka kwenye mahojiano ilikataa kile alichokiita hali isiyokuwa ya kawaida na isiyotarajiwa kwa mtangazaji huyo wa Marekani ambaye alichapisha picha yake akiwa hana hijabu mbele ya kiti kilichokuwa tupu ambapo bwana rais angeketi kwa mahojiano hayo. Kifo cha mwanamke raia wa Irani kwa madai ya kuvunja sheria za hijabu kimezua machafuko makubwa nchini humo. Mahsa Amini mwenye umri wa miaka 22 alizirai wiki iliyopita saa chache baada ya polisi wa maadili kumkamata. Maafisa waliripotiwa kumpiga Bi Amini kichwani kwa fimbo na kugonga kichwa chake kwenye mojawapo ya magari hayo. Polisi wamesema hakuna ushahidi wa kutendewa vibaya na kwamba alipata kushindwa mshtuko wa ghafla. Maandamano hayo ambayo sasa ni siku ya 7 yamefanyika miji na miji mingine 80 ya Jamhuri ya Kiislamu, takriban watu 17 mpaka saizi wameuawa. Na kwa taarifa tu kwamba huko nchini Iran kumetokea machafuko hasa kwa upande wa wasichana na wanawake na wakina mama, kwamba wameanzisha maandamano ya hijabu na wote wakiwa wakivua hijabu zao na kuzichoma moto kwa madai ya kwamba kuna msichana aliyeuawa, alipigwa na polisi wa maadili sehemu za kichwa na baadaye msichana huyo akaweza kupoteza maisha kisa hakuweza kuvaa hijabu. Sasa maandamano hayo yanatokana na wamama au wasichana kuweza kuvua hijabu zao na kuweza kuzichoma moto. Ulikuwa na mimi D Adeleke, endelea kusubscribe katika channel yetu ya Tupo Media ili uweze kupata updates zitakazokujia.